Karibu Tuzo Online.
Uhali gani? Karibu sana. Hii ni Tuzo Online, mimi ni Zamoyoni Mbwale. I hope una enjoy kwa taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea. Of course, unaweza ukanipata Instagram kwa jina la Zamoyoni Mbwale, lakini pia Facebook kwa jina hilo hilo la Zamoyoni Mbwale. Tuzo Online pia tunapatikana Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Tuzo Online. Ukienda ukiandika basi unaweza ukatufollow na ukaendelea kuenjoy kwa kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea. Kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha unapata kile ambacho unastahili. Sasa leo kumekuwa na gumzo ya taarifa tatu ambazo ninakusogezea kwa hivi sasa. Zote hizi kwa kiasi kikubwa zinahusu klabu ya Simba, lakini kuna nyingine inahusu ligi yetu, lakini pia ratiba ya kombe la FA kwenye hatua ya robo fainali tayari imetoka, na Simba, Yanga, Azam, Singida, Mbeya City zote zinajua ni lini zitacheza. Taarifa ya ratiba hiyo ni kwamba mechi ya kwanza kabisa itakuwa ni Singida Big Stars wakicheza na Mbeya City, itakuwa ni tarehe 2 mwezi wa 4, wakati tarehe 3 mwezi wa 4 itakuwa Azam FC dhidi ya Mtibwa kwenye uwanja wa Azam Complex, na hii ya Singida ni kule kwenye uwanja wa Liti. Simba dhidi ya Ihefu ni tarehe 7 mwezi wa 4 uwanja wa Uhuru, kama ambavyo Simba waliweka wazi kwamba wao watatumia uwanja wa Uhuru kutokana na kufungiwa kwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga ambao wanatumia uwanja wa Azam Complex itakuwa ni tarehe 8 dhidi ya Geita Gold kwenye uwanja huo wa Azam Complex. Sasa ikiwa kwa hivi sasa timu zinaenda mapumziko vilabu vile kwenye ligi, lakini timu za taifa ndio muda wa wachezaji kwenda kutumikia mataifa yao, na nikujuze kwamba kwenye nchi yetu kuna mataifa zaidi ya 10 ambayo yamewachukua wachezaji kwenda kuzitumikia timu zao za taifa, ambapo Tanzania wachezaji 19, Burundi wameenda wachezaji 4, Kongo wameenda wachezaji 2, Zambia wameenda wachezaji 2, Burkina Faso wachezaji 1, Komoro mchezaji 1, Kenya 1, Malawi 1, Mali 1, Rwanda 1, Senegal 1 pamoja na Uganda 1. Ni mataifa mbalimbali ambayo hayo yamepata wachezaji kutokana na ubora wa ligi yetu. Sasa ninachotaka kujuza zaidi ni pamoja na hii picha hii ambayo hii leo imekuwa gumzo sana mitandaoni. Ni picha ambayo ina wachezaji wanne. Wachezaji wawili ni kutoka katika klabu ya Simba na wachezaji wawili ni kutoka katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hawa si wengine kama unavyowatazama hapa, kutoka upande huu huku ni Enoch Inonga, Baka Varane, Kennedy Musonda, Fiston Kalala Mayele pamoja na Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, ambaye wachezaji hawa wanne wapo kwenye picha hii moja. Na baada ya picha hii kusambaa, wachezaji wawili kati ya hawa wanne wamekuwa wa kwanza kuposti picha hii, na mimi baada ya kupitia kwao nimeona nikuletee kile ambacho wamekiandika. Kennedy Musonda yeye ameandika duty calls, see you soon Zambia, hashtag KM. Lakini Mwamba Lusaka na yeye ndiye ambaye amewavunja mbavu pengine watu wengi zaidi kutokana na maelezo ambayo ameandika kwenye picha hii. Yeye ameposti picha hii na akisema how many goals CAF Confederation Cup pamoja na CAF Champions League in one picture. Airport kungekuwa na magoli tungekiwasha, akimaanisha kuna magoli mangapi kwenye hii picha hii. Na wewe unaweza ukatupigia mahesabu. Mimi tayari najua idadi ya magoli ambayo ipo kwenye hii picha moja, na hawa wote wamefunga kwenye michuano hii ya CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup. Mwishoni kabisa nitakupa, lakini na wewe unaweza ukatuandikia maoni yako, kuna magoli mangapi kwenye hii picha moja. Mimi nitakujuza baadaye. Na baada ya Chama kuandika, baadhi ya wachezaji wengi tu akiwemo Simon Msuva pamoja na Mbwana Samatta wameonekana kucheka kutokana na caption hiyo ambayo ameandika Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Sasa tutakumbuka kwamba wiki hili michuano ya kimataifa ilikuwa inachezwa na baada ya mechi of course huwa kuna vile vikosi bora ambavyo vinatolewa kutokana na performance za wachezaji walizozionyesha kwenye mechi husika, na mechi zimekwisha tamatika na kinachosubiriwa sasa ni mzunguko wa mwisho, kila mmoja kuhakikisha amecheza mechi zote, na kwa kiasi kikubwa kuna timu ambazo zimekwisha jua zinaenda kwenye hatua ya robo finali na kuna timu ambazo zimejua sasa zitaishia kwenye hatua hiyo hiyo ya makundi. Tanzania kwa mara ya kwanza kabisa vilabu viwili Simba na Yanga vyote vitakuwa kwenye robo finali, japo michuano ni tofauti, mwingine CAF Champions League, mwingine CAF Confederation Cup. Na kwa upande wa CAF Champions League kuna mitandao mbalimbali ambayo huwa inatoa data na takwimu za wachezaji na performance zao na kisha kutoa kikosi bora kutokana na takwimu ambazo wamezitoa kwa wachezaji na maksi ambazo wachezaji wamezipata. Kila mchezaji hupewa maksi chini ya alama 10. Kwa hiyo inaweza ikawa 5 ya 10, 4 ya 10, 1 ya 10. Na yule ambaye anakuwa na kiwango bora zaidi ndio ambao anaingia kwenye kikosi hiki bora cha raundi hiyo ya michuano. Kwa hiyo kwa raundi hii ya tano ambayo imemalizika, kikosi cha CAF Champions League, moja ya vikosi ambavyo vimetoka kwa hivi sasa, Simba ina wachezaji watatu ambao wameingia kwenye kikosi hicho kutokana na performance bora kabisa, ambapo golini ni golikipa wa Mamelodi Sundowns ambaye huyu pia alicheza penalty kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal Williams, na mbavu ya kulia ni Mohamed Hani kutoka Al Ahly. Rabia beki huyu anacheza pamoja na Zola. Rabia ni kutoka Al Ahly wakati Zola yeye anacheza Wydad Casablanca. Upande wa kushoto ni Simbi kutoka AS Vita, wakati viungo ni Sadio Kanouté kutoka Simba ambaye yeye ana 8.6 kati ya alama 10, wakati Dral yeye wa CR Belouizdad yeye ana 8.0 kati ya 10. Na hawa ni viungo kwenye eneo la chini la ukabaji kama double pivot, wakati juu yao Percy Tau kutoka Al Ahly yeye akiwa na 8.6. Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka mchezaji bora kwenye raundi iliyopita yeye ana 9.6 akiwa ndo mwenye alama nyingi zaidi kati ya wote ambao wapo kwenye kikosi hiki. Na upande wa kushoto ni Karaba wa Al Ahly ambaye huyu pia alipiga hat-trick kwenye mchezo wa Al Ahly wakiwa wanacheza na Coton ugenini. Na mshambuliaji wa mwisho ni Jean Baleke ambaye yeye ana alama 8.5 kati ya 10. Hiki ni kikosi cha wachezaji 11, Al Ahly wakiwa na wachezaji wanne, Simba ikiwa na wachezaji watatu, CR Belouizdad, Wydad pamoja na AS Vita na Mamelodi Sundowns, zote hizo zimetoa mchezaji mmoja. Tuandikie maoni yako hapo chini, lakini nilikwambia nitakujuza idadi ya magoli ambayo yapo kwenye picha hii ambayo imekuwa gumzo kwelikweli mitandaoni ya kina Fiston Mayele pamoja na Mwamba Lusaka na Kennedy Musonda na Enoki Nonga Baka Varane. Hawa wote kila upande una magoli matano matano. Fiston Kalala Mayele ana magoli matatu, Kennedy Musonda na magoli mawili, Enoki Nonga Baka Varane ana goli moja na Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama ana magoli manne. Kwa hiyo kwa ujumla picha hii ina magoli 10, Simba matano, Yanga matano. Endelea kuwa nasi, kama bado huja subscribe nikumbushe kusubscribe hivi sasa.